Tumefanya ziara ya pamoja na waziri wa viwanda na tumekubaliana kati ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara kwamba kwa nature ya nchi yetu, unapozungumzia viwanda, viwanda vyote ni agricultural based industry, asilimia kubwa vinategemea mazao ya kilimo. Kwa hiyo tunapotatua changamoto za shambani ni lazima tushirikiane pamoja kutatua changamoto zilizoko upande wa viwandani. Tumefanya ziara, tumetembelea kiwanda cha mikunde, ndio maarufu kwa jina hilo, cha Maashur kile cha kwanza, lakini tumeenda Alliance na sasa tuko kilichokuwa zamani kinaitwa Tumbaku ama TLTC. Kama mtakumbuka, zao la tumbaku lilipitia kipindi kigumu sana na zao hili lilianguka mpaka kufika tani karibu 25,000 30,000 miaka mitatu minne iliyopita, na kiwanda hiki kilifungwa toka mwaka 2018 kawa hakifanyi kazi kwa sababu mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani, Mheshimiwa Rais alifanya mkutano hapa na uongozi wa mkoa, na nakumbuka kwa sisi tulikuwa tunaangalia kwenye TV, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Morogoro mjini alivyoeleza shida za hapa, mojawapo aliongelea kiwanda hiki, na Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo ambayo ilibidi kuyafanyia kazi kwa pamoja ndani ya serikali. Akapatikana mwekezaji ambaye ni Mtanzania, kampuni ya Mkwawa ambayo ilinunua operations zilizokuwa za TLTC. Kwa hiyo wao walinunua kiwanda, lakini vile vile walinunua na mali zote zilizokuwa za TLTC. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa utaratibu, maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida kama sio maamuzi ya serikali, na mwaka huu tena kiwanda hiki kisingewashwa, lakini maelekezo ya rais yalikuwa ni kwamba ni lazima changamoto zote zilizokuwepo ziweze kuondolewa. Kwa hiyo tulifanya maamuzi ya pamoja, na kwa upande wa wakulima namshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara. FCC walifanya kazi yao kwa wakati, tukaweza kulitatua, kumaliza swala la transfer ya ownership. TRA na wenyewe walifanya kazi yao kwa wakati, na tarehe 3-4 nadhani mwezi wa 6 kampuni hii ikaingia na yenyewe kununua. Na kampuni hii ilinunua tumbaku gani? Kawaida katika mchakato wa biashara ya tumbaku kuna kitu kinaitwa contracted tobacco na uncontracted tobacco. Na mfumo wa tumbaku daima ni uzalishaji wa kimkataba. Sasa miaka yote tumekuwa tukihangaika na tumbaku inaitwa ya ziada. Kampuni zilizokuwepo zilikuwa zinanunua kiwango fulani, lakini kunatokea kiwango ambacho kinaitwa cha ziada. Sokoni mkulima kile kiwango cha ziada anapewa bei yoyote inayokuwepo, na kulikuwa na tumbaku inatupwa inaitwa reject. Yani mkulima analima, anaandaa kwenye mabani, anakausha, anavuna, ana grade, lakini kuna tumbaku inaitwa reject ambayo mkulima haruhusiwi kuiuza. Kwa hiyo kampuni za Kitanzania zilituondolea tatizo la reject, na Mkwawa alivyoingia amenunua tumbaku ambayo ilikuwa inaitwa uncontracted tobacco, tumbaku ya ziada, na najua kumetokea ushindani na bei safari hii kidogo zimekuwa nzuri kwa wakulima. Mbali na hapo, hata mfumo wa malipo umebadilika. Kwa hiyo malengo yetu kwa msimu ujao, na ningetumia nafasi hii kuwaambia wakulima wa tumbaku, serikali kupitia TORITA inaandaa mbegu, nyinyi andaeni mashamba, na pale ambapo vyama vya ushirika vinataka kufanya expansion ya mabani, yale madude ya kukaushia, pale ambapo wanakwama waje Wizara ya Kilimo, tutawasaidia kuhakikisha swala la uwekezaji, infrastructure na miundombinu ya kukaushia tumbaku inatosheleza, ili tuzalishe kwa wastani mwaka kesho tani 130,000. Hilo ndio lengo tulilojiwekea. Tukizalisha tani 130,000, viwanda vya kuchakata tumbaku nchi yetu viko hivi, kiwanda hiki tulikosimama na pale Alliance, ukivijumlisha vyote installed capacity yao ni tani 140,000, 70 kwa 70. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo kutakuwa hatuna tatizo la kuvifanya viwanda hivi viweze kuzalisha, kufanya kazi yake kwa wakati, na Morogoro itarudi kupata ajira na halmashauri itapata na uchumi wa nchi yetu utakuwa. Lakini la msingi, uwepo wa wanunuzi wengi. Sasa hivi tuna wanunuzi wameshafika watano wa uhakika. Wanunuzi watano wa uhakika. Tuna kampuni ya Premium, tuna kampuni ya Alliance, tuna kampuni ya JTI, tuna kampuni ya Mkwawa na kampuni ya ingine ya Magefa. Kampuni hizi mbili, Mkwawa na Magefa, ni kampuni za Kitanzania.
For the first time kwenye history ya tobacco ya nchi hii tumekuwa na players ambao ni wa Tanzania 100% owned by local Tanzanians. Kwa hiyo sisi kama serikali kwetu hili ni jambo la faraja, na Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kuhakikisha kwamba anaifungua nchi, anatengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji, na sisi ndani ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara hatuna mipaka ya kiutawala, kwa sababu sote tunaenda kumhudumia mkulima. Kiwanda cha mikunde ambacho kimekuwepo hapa Morogoro kinafanya kazi ya kuchakata mazao ya mikunde, mazao ya ufuta na mazao ya spices kwa maana ya pilipili manga, hiliki na vitu vya namna hiyo, ambayo haya yanazalishwa katika ukanda huu wa Morogoro na maeneo ya Tanga. Kwa hiyo tumewatembelea na wanachokifanya wale ni kitu ambacho sisi kama nchi ndicho tunachokitafuta. Kwa sababu mkulima akilima mwaka huu akipata hasara, mwaka kesho halimi hilo zao. Hakuna mtu mwenye akili kama mkulima. Wewe ukijenga gesti ukipata hasara mwaka wa kwanza huna pa kuipeleka. Lakini mkulima akipata hasara leo analiacha zao. Kwa hiyo wale wanachokifanya ni grading ya mazao haya, kuya clean, kuya grade na kufanya color separation, na ufuta wetu sasa unaanza kuwa exported ukiwa na uelewa na kitu ambacho kinaeleweka. Moja ya challenge ambayo imekuwa ikitukabili kwenye soko la dunia kuuza ufuta wetu ni kwamba ufuta unanunuliwa Lindi, Mtwara, Morogoro, wapi, unafungwa kwenye magunia, unakuwa exported kama ulivyo, whether ni mwekundu, whether una pinje nyeusi zimo humo, pinje nyeupe zimo humo, lakini kiwanda kile kina chakata. Alichokiomba mwekezaji pale kwenye upande wa uzalishaji ni kumpatia ardhi kwa ajili ya kuzalisha mbegu ambazo atagawa kwa wakulima, jambo ambalo wizara inafanya kazi kupitia TARI na yeye tumekubaliana hilo jambo tunamsaidia kama serikali. Lakini jambo jingine ni mfumo wa kuprotect maeneo ambayo atakuwa ananunua kwa maana ya contract farming, hilo tunalifanyia kazi. Upande wa tumbaku, kitu ambacho challenge iliyobaki hapa kwenye kiwanda hiki cha Mkwawa ni moja tu, challenge ya mgogoro uliokuwepo zamani kati ya mwekezaji aliyeondoka na manispaa ya Morogoro, jambo ambalo wakati makamu wa rais wa sasa Dr. Mpango akiwa waziri wa fedha na waziri wa viwanda leo akiwa naibu waziri wa fedha, yalishafanyiwa maamuzi. Kwa hiyo tumekubaliana na waziri wa fedha, waziri wa viwanda kwamba tutafanya shughuli ya pamoja, tutakaa na waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, waziri wa kilimo na waziri wa viwanda kuweza kuexecute maagizo yaliyotolewa na makamu wa rais wakati huo akiwa waziri wa fedha. Kwa hiyo la mwisho nataka tu niwaambie wakulima wa tumbaku kwamba maelekezo ya rais ilikuwa ni kiwanda hiki kifunguliwe. Tunaenda kukifungua na mwenye kiwanda ameahidi mwezi wa 8 kiwanda kinawaka. Na sasa hivi tumeona wanafanya refurbishment na renovation na tumbaku imeshaanza kuingia kama mlivyoiona. Lakini vile vile nataka niwahakikishie players wote walioko kwenye sekta ya tumbaku kwamba tutakuwa na fair competition, tutakuwa na transparency, kutakuwa na kusimamia haki za wakulima. Kwa sababu kwa muda mrefu kwenye sekta hii wakulima wa tumbaku waliumia sana. Kulikuwa kuna mambo ambayo hayako na uwazi. Lakini nawashukuru, tunaendelea kufanya reforms na Wizara ya Kilimo imeunda kamati ambayo wamo watu wa serikali na watu wanunuzi wa tumbaku, ambayo kamati hiyo inaongozwa na mkurugenzi wa maendeleo ya mazao kwa ajili ya kufanya total transformation ya sekta ya tumbaku ambayo itakuwa ina uwazi, ambayo itakuwa ina utaratibu ulio na haki kwa mkulima siku ya mwisho. Kwa hiyo nataka tu wakulima wa tumbaku waende shambani, wakaandae mabani, wakaandae maeneo yao ya kilimo na wakajiandae. Serikali imeshaandaa mbegu na tumeshawaambia wanunuzi wataenda kuzichukua TORITA wapeleke. Nia yetu ni kufika tani 130,000 mwaka kesho, jambo ambalo linawezekana. Miaka miwili iliyopita tulikuwa na tani 30,000, mwaka huu tunaweza tukafunga na tani 60,000. Tunaweza kudouble mwaka kesho kwa sababu wakulima wamelipwa on time msimu huu. Na niwaambie wakulima wale ambao walikuwa wanadai makampuni madogo madogo misimu iliyopita, tunalifanyia kazi, tunalichukulia hatua taratibu, na yale yaliyotokea nyuma hayatojirudia tena.
Ajenda1030. Kilimo ni biashara.